Toka uongozi wa Yanga uamue kufanya kazi na Sheria Ngowi kama mbunifu wa jezi zao, mara nyingi wamekuwa wakipokea mawazo au comment chanya kuhusiana na uwezo wake wa kubuni vitu, na amekuwa akifanya vizuri kwa siku nyingi sana na miaka mingi toka wameanza kuzindua jezi zao. Wengi wamekuwa wakipongeza creativity hali ya juu imekuwa ikitumika, lakini Sheria Ngowi huwa ana utaratibu, kila anapozindua jezi mpya ya Yanga huwa ina maana nyuma yake. Yaani ile michoro unayoiona kwenye jezi au kama itakuwa ni maua au kama ni nini, huwa ina maana yake. So baada ya kuzindua jezi jana usiku, leo Sheria Ngowi kupitia kurasa za Sheria Ngowi pamoja na Yanga Sports wameeleza maana ya kila jezi ambayo zimezinduliwa. Zimezinduliwa jezi tatu, nyeusi, kijani pamoja na njano, ambazo ndio rangi za asili za Yanga. Huyu hapa ni Sheria Ngowi, msikilize akieleza kwa namna moja ama nyingine maana ya kila jezi ambayo amezindua au amewatengenezea Yanga msimu huu. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwenondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Tukienda katika jezi yetu pendwa ya siku zote, jezi ya nyeusi. Jezi hii imeonyesha michoro 88 pamoja na kuna star au nyota katikati yake. Ukitizama hii 88 jinsi ilivyokaa, inaonyesha kwamba ni medali 4 ambao katika msimu huu timu yetu ya Yanga imeweza kushinda. Na ile star inasimama kama kizazi cha nyota au kizazi cha dhahabu ambacho kimeleta mageuzi na historia kubwa katika timu yetu ya Yanga. Ukitizama kwa chini tumeweka piping ya dhahabu na huku pembeni kuna mchoro wa YA ambao una stand kama Young African. Hii ribbon inasimama kwa niaba ya medali, ile ribbon ambayo iko katika medali, na ile Young African ndio ile iliyokuwa katika ile duru au tufe ambalo liko kwenye medali. Kwa hiyo kwa kifupi, jezi zetu zina historia hiyo. Jezi ya away ni jezi ya rangi ya njano, na hii jezi tumededicate katika performance kubwa ya timu yetu iliyofanya na kuwa unbeaten 49 times. Na kama unavyojua na unavyoona ni kwamba jezi hii nimekuwa inspired na mchezo ulikuwa unaitwa brick tennis. Zamani watu ambao mlikuwa mnajua huo mchezo ni kwamba ulikuwa ni mchezo strategical sana ili kuweza kupanga matofali yasiweze kufanya ukafeli. Kwa hiyo alikuwa kocha wetu bwana Nabi alifanya kazi kubwa sana kuweza kuvunja hiyo rekodi ambayo tuliweka kwa kuwa unbeaten 49 times. So jezi hii itakuwa imestand kwa ajili ya dedication ya hilo jambo. Niwalete sasa katika jezi ya nyumbani ambayo rangi yake huwa ni ya kijani. Kama mnavyojua, timu ya Yanga ilianzishwa mwaka 1935 na waanzilishi na au wanachama ambao walikuwa na kadi namba 1 alikuwa ni Mwalimu Julius Nyerere pamoja na Abeid Karume. Baada ya hapo timu yetu inatimiza miaka 88 mwaka huu, na katika hiyo miaka 88 imeweza kuvunja rekodi mbalimbali, lakini sio kama rekodi ambayo imevunjwa majuzi. Home kit itakuwa inabeba dhana nzima ya hiyo miaka 88, na jezi hii nimededicate rasmi kwa hiyo miaka 88 ambayo timu yetu imefika na mafanikio haya makubwa. Utaona michoro iliyoko kwenye jezi inaonyesha 88 na pia inaonekana kama mfumo wa maua, yani tunawapa pongezi kwa hicho alichokifanya.